Hey, jamani, samanini. Nimeingia bila hodi. Rania, nakuomba tafadhali. Alikuwa ni Recho. Nimeingia watu tulikuwa tumekumbatiana, ile kumbatio sio la kawaida. Yaani kwa kweli akili zangu na hisia zangu zilifika mbali sana, lakini yani moyo wangu unauona kabisa kwamba nampenda sana Abdi, nampenda, najiona mwenye hatia pia, lakini nadhani ni hasira pamoja na wivu ndio vinafanya ninampenda Munir. Okay, sijui lakini basi nikatoka nikamfuata Rachel, tukatoka pale chumbani, tulipotoka tu kwa nje ya mlango, akanambia Munir amekuja. Rania, kwa nini umemleta hapa? Mi nimemleta Munir jamani? Yaani safari yenyewe hata kumwaga sijamwaga, sijamwambia kama anakuja kukutana na wewe, wala sijamwambia kama anakuja huku. Haujamwambia, haujamwambia, kapajuaje hapa? Hivyo Irani, wewe una akili timamu kweli wewe? Abdi yuko hapa, hali yake iko vile. Haya, bwanako yuko hapa, lakini unatafuta nini Rania? Kwani unataka muue Abdi? Sasa mimi ni muue Abdi mimi jamani? Huyo Muniri mimi nimemwambia saa ngapi kama mimi nimekuja hapa? Nimemwambia saa ngapi jamani? Eh? Nilimwaga tu ninatoka nakuwa na safari kidogo nakutana na rafiki yangu akasema toke. Lakini mimi sijasema nakuja kuonana na wewe. Sijamwambia kama nakuja huku. Sikia, fanya maamuzi leo mida hii. Kama achana na Abdi, achana naye kabisa katika maisha yako. Nitajua jinsi ya kumsaidia Abdi na uondoke na mpenzi wako. Kama utamchagua nani ya Abdi, achana na Muniri kabisa, usicheze na hisia za mtu. Rani, wewe mkaka kweli ni anakupenda, lakini sasa yani unakuwa yani ueleweki eleweki, yani wewe upo kama nanilivu. Rafiki yangu, ni kweli niko dilema. You supposed to help me, lakini sio tu unanilaumu. Okay, before to help you, nani ambaye unahitaji kuishi kuwa naye katika maisha yako? Mi nampenda Abdi, nisaidie kuzungumza na Munira nielewe, japokuwa sijui hatima yangu na Abdi baadaye, familia yake wakijua kwamba nimerudi tena kwa Abdi, sijui kama watanipokea au ni vipi. Kuhusu familia yake itazungumzwa baadaye, tumalize hili la sasa hivi kwanza. Basi tukaelekea mpaka sebuleni tukamkuta Munira. Munira alivyoniona tu akanifuata akanikumbatia na nikisi. Niambia, baby vipi, umepajuaje hapa? Rania, mtu hawezi kukaa kizembezembe kwa mtu ambaye anampenda, na mtu mwenyewe anayempenda tayari kuna ibilisi tena yuko nje. Munir, nikuombe tu samahani, tusicheleweshe mambo hapa. Munir, mimi naomba tu uniache niwe na Abdi wangu. Unasemaje? Munir, Rania anashindwa kuzungumza ukweli juu yako, lakini ukweli ni kama anampenda sana Abdi. Munir, wewe ni mwanaume, mtazame mwenzako Abdi jinsi alivyo hali yake, kwa sababu ya huyu mwanamke ni mwanamke ambaye mwanamke wake siku zote. Kwa hiyo Rania, umeamua kunifanyia namna hii? Nakosa jibu. Munir, ndio maana nimetanguliza msamaha, naomba unisamehe. Sijisikii vizuri kwa hali ya Abdi, yuko hapa ndani Munir, hayuko sawa. Naomba tu niache na maisha yangu. Kwa mimi nimepoteza gharama zangu bure na kuokoa bure, ili baadaye uje ukutane na mpenzi wako, si ndio? Mpenzi wako ambaye alikutenda. Hapana, hakunitenda, ila mimi ndo nilimtenda, mimi ndo nilimfanyia mabaya. Munir, nakuomba nielewe, pengine Mungu alipanga uniokoe ili baadaye nije nikutane tena na mpenzi wangu, na ndio maana hata alivyoamua kujidhuru hakuweza kupoteza maisha. Bado tuna deni kwa Mwenyezi Mungu, deni la ndoa. Ndoa? Unazungumzia ndoa? Mimi? Munir, wewe una mwanamke umemwacha baada ya